ZumaridiNews TV.
Sema mimi naona mfano. Ukiambiwa kuna mbichi hii hapa na hiyo hiyo, utachagua ipi? Sasa wakati wa Mungu umefika, ni huu hapa. Atukuze mfalme. Watukuze baba yetu mfalme Zumaridi. Imani ya Mungu wa kweli sio kwamba eti tunaigiza. Imani tangu mwanzo. Soma maandiko. Na kama huna vita wewe unatumikia Mungu gani? Hebu nikueleze. Kama tukiangalia kwenye mitandao tunamkuta Zumaridi ameshambuliwa huyu peke yake. Why? Kuna nini? Kwa nini anayeshambuliwa ni mfalme Zumaridi? Ni jina moja tu la Zumaridi ndio inayoshambuliwa. Eh? Na kipindi Yesu yupo duniani alishambuliwa Yesu peke yake. Na jina la Yesu peke yake lilishambuliwa kwa sababu lilikuwa na mamlaka. Kwa sababu lilikuwa na mamlaka. Eh? Sasa leo jina lenye mamlaka ni la mfalme Zumaridi. Ndilo jina lililokuja kuwafanya wanadamu wawe huru. Wapokee uhuru wao. Wafunguke fahamu. Wanadamu walitembea gizani, wanaita jina la Yesu, lakini wanafanya mambo mabaya. Wanafanya mambo machafu. Na Yesu anamuita. Sasa leo Mungu amekuja kwa jina jipya kama alivyoahidi. Majeshi yako wapi? Waleteni majeshi hapa mbele. Mungu aliona, hebu majeshi wasogeze hapa. Mungu alijua muone ushindi. Hebu mwelekezee kwa watu muone ushindi. Muone ushindi.
Wakae tuone.
Alikuwa mfalme. Unaona haya majeshi? Kaa utulie, Yesu mtumishi wa Mungu. Eh? Haya majeshi yamekuja kukamilisha agano, yamekuja Mungu ameyaleta ili kusudi agano likamilike la Mungu. Atukuze mfalme. Sasa nani wa kumweza Mungu? Nguvu yake kaileta kwa watoto wadogo kama hawa. Hawana dhambi. Hawana wala damu hawajachanganya na wazazi wao, damu ya Zumaridi. Hawana cha mzimu kwamba watavutwa na mzimu. Hawana cha mzimu, hawana cha chochote. Chekea kwa shangaa. Eh? Baba. Baba. Unashangaa leo kuna nini jamaa tumeitwa mbele hapa. Wewe unayesoma jichunguze huko rohoni vizuri kweli. Sema mimi naona mfano. Eh? Kwa hiyo Mungu Hakijawapo. Hata kizazi kilichopita Agano la Kale, Mungu aliyajua haya hata kabla ya kizazi cha Agano la Kale kuwepo. Alijua kwamba itafanya hivi mwisho wa agano. Sasa ni binadamu gani anayeweza kuja kuzuia kazi hii na wakati kuna nguvu ya ziada iko humu? Hawa watu watoto ya kutosha. Kibinadamu wewe ni watoto, lakini ngoja kukuta usiku utajua ni watoto au ni nani. Ana miezi mmoja na wiki mbili. Ana miezi, huyu sasa hivi anahesabika na miezi miwili kwa kazi ya kwa jinsi alivyozaliwa mbichi. Huyu ana mwaka na mwezi miwili. Huyu ana mwaka na mwezi mmoja. Sasa Mungu amejifinyanga humu. Amekaa humu. Sasa binadamu gani ataweza? Amekaa humu kwa ajili ya kumalizia kazi. Huyu ndiye aliyekuwa jemedari aliyeokoa vitu vyote. Story yake tunaijua huyu. Tunaijua story ya ushindi, nani kanisani asiyejua? Kuanzia akiwa tumboni. Nani ambaye hajui story ya huyu mtoto? Cheki sasa hivi anavyonyonya vidole. Wakati anazaliwa alikuwa hata simu ilikuwa ni kubwa. Aliye mfalme Swahili. Kwa hiyo kweli ya Mungu inasomwa.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.